Tanzania yamaliza ngwe ya kwanza ya michezo ya Olimpiki. Mwogeleaji chipukizi Sophia Anisa Latiff leo Jumamosi Agosti 3 mwaka 2024 ameingia bwawani na kutupa karata ya tatu ya Tanzania kwenye michuano ya Paris mwaka 2024 akishika nafasi ya 8 katika hiti yake iliyokuwa na jumla ya washindani wa idadi hiyo hiyo akitumia sekunde 28.42. Mshindi wa kwanza Jovano Kuljaca kutoka Montenegro alitumia sekunde 27.19 ikiwa ni sawasawa na sekunde 1.23 tu za Sophia. Kwenye mchuano huo wa kuogelea wa mita 50 freestyle kwa wanawake kulikuwa na jumla ya washindani 79 ambapo kwa nafasi yake Sophia amekuwa mtu wa 49 kiujumla akiwa kwa wapita wenzie 30. Sophia ambaye ni mwogeleaji mchanga na mwenye thamani kubwa ya kuiwakilisha Tanzania kwa muda mrefu siku za usoni, leo amefunga safari pazia ya awamu ya kwanza ya ushiriki wa Tanzania katika michezo ya Olympic ya Paris mwaka 2024 iliyokuwa na wachezaji watatu, yeye, mwogeleaji mwenzie Collins Philip Saliboko na mcheza judo Andrew Thomas Mlugu. Karata ya nne za mwisho za Tanzania zitatupwa na wakimbiaji wa marathon ambao watawasili Agosti 7 wakitokea kambini Arusha moja kwa moja tayari kwa mbio hizo zitakazokuwa zitaanza Agosti 10 na 11 mwaka 2024. Safari hii mfumo wa michuano ya marathon umebadilishwa ambapo tofauti na ilivyozoeleka wanaume ndio wataanza kukimbia na wanawake ndio watamalizia. Hivyo basi wakimbiaji wa marathon kwa wanaume yaani nahodha Alphonse Felix Simbu, nahodha Gabriel Gerard Gay watashindana mnamo Agosti 10 mwaka huu. Wakimbiaji wa Tanzania wa marathon kwa wanawake Jacqueline Juma Sakil na Magdalena Crispin Shauri wamepangwa kukimbia Agosti 11 ambao ndio siku ya mwisho ya michuano ya Olympic ya Paris mwaka 2024. Hii ni Global TV, jina langu naitwa Onesmo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.